Kamwe hatutakaa tukamtelekeza rais wetu. Sisi kama Watanzania, haijalishi mtu yuko Chadema, haijalishi mtu yuko Chauma, haijalishi mtu yuko CCM. Sisi ni Watanzania wote, kauli yetu ni moja. Tunazungumza kwa niaba ya vijana wa Tanzania wote, kauli yetu ni moja. Siasa zetu hazitutofautishi kumtukana rais wetu, hazitutofautishi kutuingiza kwenye machafuko. Tunafahamu fika kwamba Tundu Lissu walimlisha matango pori alipokwenda Kenya, wakamwambia kasimamie msimamo wa no reform no election, tutakuja kukusapoti. Na alikuwa anajua wazi kwa kauli zile atakazozizungumza, kwa sababu ni mwanasheria, ataingizwa ndani, Wakenya watakuja. Sheria lazima ifate mkondo wake. Mimi leo Kombo nikitaka kutoka Tanzania niende Kenya, ni lazima nipate sheria ili niweze kufika kwenye taifa hilo. Kwa wasiogelee kama hichi ni kijiji chao. Kwao kwenyewe yamewashinda. Nimezungumza kwao yamewashinda. Ruto kawanyoosha. Leo hapa wanakuja kufanya nini? Sisi kama vijana wa Kitanzania hatuko tayari na tunaiomba serikali yetu, yoyote anayetoka taifa lolote la nje kwa ajili ya kuja kutuvurugia amani yetu ashughulikiwe kwa mujibu wa taratibu za sheria ya nchi yetu, asiachiwe na wala asichekelewe. Na Mtanzania yote atakayekuwa na viashiria hivyo kuwaleta, maana hao wanaweza kusema ni magaidi, kuwaleta magaidi kama hao wanaotaka kuja kusababisha machafuko ndani ya taifa, naye ashughulikiwe. Tundu Lissu sisi ni ndugu yetu. Kesho na kesho kutwa kesi itaisha, tutakaa meza moja, tutacheka. Nyinyi wa Kenya mtakuwa na kauli gani? Ya kwenu yamewashinda, mnaanza kutupalia ya watu. Rekebisha mchezo mtakuja kulichezea. Hatuko tayari, na hata hawa vijana wa Chadema mnaowategemea hawako tayari. Tanzania sisi mwisho wa siku tunarudi kuwa wamoja. Kuna baadhi ya viongozi wanamsabotage Mheshimiwa Rais. Ukweli tuuzungumze. Pili, kuna baadhi ya mitandao ya kijamii inayomchafua Mheshimiwa Rais, ikimweka kama vampire, ikiwa imemwekea damu. Walikuwa wanaongoza kipindi hicho ni baadhi ya watu. Mitandao ile ile leo ndio inamponda rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa malengo gani? Malengo yao makubwa ni kwamba tukimponda rais tutapewa pesa, tutanyamazishwa. Ndicho wanachokifanya, na ushahidi ninao. Nikiitwa na jeshi la polisi kwenda kutoa ushahidi, siendi kwa sababu zifuatazo. Kuna baadhi ya watu siwaamini. Mshanifahamu? Ila nikiitwa na Mheshimiwa Rais, ushahidi ninao, na hiyo mitandao labda waifute kuanzia hii leo. Ushahidi upo. Kuna baadhi ya mtandao mmoja ulifunguliwa miaka kadhaa iliyopita, lakini leo ndio mtandao namba moja unamtukana Mheshimiwa Rais. Sitoutaja kwa sababu atashtuka. Nikiutaja atashtuka, naweza kaublock. Uhalisia, ushahidi upo. Shanifahamu? Nimezungumzia swala la baadhi ya viongozi wa serikali ambao wako ndani ya utawala wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan wanamhujumu rais wetu. Sisi kama vijana wa Kitanzania ambao hatuna ajira serikalini tunasikitishwa sana. Lengo letu sio ajira. Sisi tunahitaji taifa letu tuwe na kauli moja. Kwa nini umekuwa ndani ya uteuzi wa Rais Samia alafu leo wewe unakuwa mtu wa kwanza kuvujisha siri za serikali? Tumemsikia rais wetu amezungumza. Tumeliona jambo hapa la kiongozi mmoja likiwa linavujishwa. Tumeliona hapa siku mbili zilizopita hizi. Kwa hiyo haya mambo yanasikitisha. Sisi kama Watanzania tuna sura yetu. Mataifa yote, dunia yote, taifa pekee linalotizama kwa jicho la upendo duniani ni Tanzania. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya rais wetu amekuwa ni kinara kila upande. Na ushahidi, Tulia Ackson ni nani? Kapata wakati gani cheo chake alichokipata huko? Ni spika wa mabunge, sio hivyo? Duniani. Ni kwa sababu gani? Ya Rais Samia Suluhu Hassan, nyota inayong'aa ndani ya Tanzania. Tukiangalia, tulikuwa na marehemu hapa, Mwenyezi Mungu amrehemu, Dr. Faustin Ndugulile, alikuwa mkurugenzi wa WHO. Ushanifahamu? Alipata kwa sababu gani? Ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kioo ya taifa. Pili, tukarudisha tena mtu mwingine, Profesa Janabi. Tunaona leo ni nani yeye? Tayari ameshashinda. Ni kwa nini ashinde mara mbili? Kwa sababu ya kiongozi tuliye naye. Na maana kiongozi wa nchi ndiyo kioo namba moja kwenye taifa. Kwa hiyo Wakenya baadhi yao, hawa vijana sio wote, hawa vijana wasiokuwa na kazi maalum wanakuwa na wivu. Hawa kina Maria nani, kina Martha Karua wanakuwa na wivu.
Martha Karua ndiye alikuwa mwenyekiti wa NARC, chama kilichomuingiza madarakani mwaka 2007 Rais Mwai Kibaki. Na yeye ndiye alikuwa mwenyekiti. Na machafuko mliyoyashuhudia Kenya, watu zaidi ya 1000 waliuawa pale Kenya kwa sababu ya Martha Karua, na watu zaidi ya 600,000 Walikimbia, walikuwa hawana makazi Kenya, ni kwa sababu ya Martha Karua. Lakini kubwa ambalo mnajua, Kenya imevamiwa na taasisi za NGOs ambazo zinasaidiwa mabilioni kwa mabilioni. Nyingine zilikuja Tanzania hapa Famous sijui nini, zikazuiliwa zikaondolewa. Lakini Kenya wameweka ofisi zao ziko Kenya kabisa, wale ambao wanaongozwa na wakina Martha Karua na yule mwanasheria wao wa serikali mstaafu, jaji mstaafu wa Kenya, lakini na baadhi ya wanaharakati ambao mmeona wamekuja Tanzania. Kwa hiyo mimi ninachosema, zile taasisi ambazo zinaongozwa na wakina Martha Karua, lakini na Mtanzania mwenzetu Maria Sarungi ambaye yeye anatamani taifa letu lipigane. Pia na washauri wa kina Martha Karua na Maria Sarungi na taasisi zao hizo na wazungu wangeenda kusaidia Goma na Bukavu. Watu wa Kongo wanakufa kwa sababu ya kusherehekea M23. Hapa Tanzania tarehe 23 mwezi wa 5, Mei 23 ndio ilizinduliwa M23. Leo nawaambieni ile M23 ambayo mnaiona Goma na Bukavu inachafua, Wakongo walikuwa wanashangilia tu. Wanashangilia kama hizi no reform no election sijui. Wanashangilia, wanaona kitu cha kawaida kwa sababu ndio imetokea. Wameenda sasa hivi Wakongo wanalalamika, wanaomba serikali wazuie M23 kwa sababu wanatembea zaidi ya kilomita 20 kutafuta makazi. Wale wanaharakati walikuja wakawaambia maneno mazuri, matamu, hatuendi kwenye uchaguzi mpaka tufanye reform pale Kongo. Wakaenda kuzindua harakati zao tarehe 23 mwezi Machi M23. Waliofanikiwa kuzindua ile M23 wakaingia barabarani. Wametafuta harakati wakafanikiwa kukomboa Goma na Bukavu. Wamepiga serikali, viongozi wa serikali sasa hivi Goma na Bukavu hapakaliki. Wale waliokuwa na washangilia, wale wa Kongo waliokuwa na washangilia M23 ndio leo wanaumia. Watanzania sio mazezeta, Watanzania wamekataa kupigana. Na ndio maana Lema anasimama anasema timu za Simba na Yanga zinatakiwa zifutwe kwa sababu Watanzania wengi wanaingia kwenye ushabiki wa mpira baadaye kuingia kwenye masuala ya siasa ili Watanzania wafe, ili Watanzania tuuane. Na ndio maana nawaambieni hizi taasisi kwa jicho wanaangalia nchi pekee iliyobaki ya amani na utulivu ambaye haisumbuliwi Afrika Mashariki hii na kati tuseme ni Tanzania.